Sababu sisi mafundisho yetu, Injili ya Yohani sura ya 8 mstari wa 32 unasema ukweli utawapeni uhuru. Na mtu unapompa ukweli anakuwa na moyo wa kujiamini. Tanzania wanasema ukimweleza mtu ukweli atakuwa na hofu. Jamani, tumepata matatizo haya sio yameanza leo. Mababu na mababu walikuwa nakumbwa na haya magonjwa, kila kabila lina magonjwa yake ambayo ilikuwa tunachukua tahadhari hizi, lakini hawakuwa na hofu, ilikuwa tu kujenga tahadhari. Unapokuwa tahadhari unakuwa mwangalifu zaidi kwa sababu umepata ukweli, na ukweli unakufanya uwe na uwezo wa kuendeleza na kutengeneza ufumbuzi wa matatizo yanayokukabili. Na ukweli unapatikana kwa njia ya tafiti, wanasayansi waliobobea, madaktari wetu. Kwa hivi tulikuwa tunaomba Watanzania pia wale ambao ni wanasayansi, ni wabobezi, wanasayansi za jamii, wa sosiolojia, wafanye tafiti. Mila na desturi zetu zinaweza zikawa vipi chanzo cha kueneza. Kwa mfano, hebu angalia mila zetu. Mfiwa kwenye familia zetu, kale kachumba kadogo, kina mama wote wanalundikana kumpa pole ile mama aliyefiwa. Hivi pale hapawezi kuwa sababu ya maambukizi? Lakini kwa sababu wanasayansi wa sosiolojia hawajasema, na kwa sababu hatujaagiza jamani misongamano hii ipigwe marufuku, mtu amefiwa na tunajua ugonjwa huu upo na wametoka sehemu mbalimbali kuja kushiriki kwenye mazishi. Huyu hata kama amefiwa tunamuonea huruma, tunalia na kadhalika, tuna uchungu, lakini basi tutunze kale kaumbali. Unaweza kukuta wanasosiolojia kuto kupewa fursa ya kufanya research hizi na kuongea kwamba corona inaua, na hawana mshikamano na wale wanasayansi wengine, ndio unakuta sasa zile mila na desturi zetu na zenyewe zinaleta maambukizi kwa sababu ya